J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mpanzu Kibisawala inasemekana huenda msimu ujao asiwe miongoni mwa wachezaji wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Sasa ninajiuliza kwa performance ya Mpanzu hivi karibuni, namna ambavyo ameteka hisia za wanamsimbazi, je, akiondoka huoni kuna shida hapo?
Nani kakwambia anaondoka bwana? Kwani taarifa rasmi ashatoa Simba? Kwani unahusisha na tetesi hatari kama hizi? Unajua kwa sababu gani? Elie Mpanzu Kibisawala, unapozungumzia Simba safari hii wamekwenda mpaka mechi ya mwisho dakika 90 Juni 25, mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga, ndipo ikajulikana hatima ya bingwa msimu huu. Waliochangia Simba kuwa very competitive, washindani haswa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, huwezi ukaacha kumtaja Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio timu nzima kwa ujumla wake chini ya kocha Fadlu Davids imefanya mambo mengi mazuri, ukiondoa tu kweli kwamba hawajatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kufungwa kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, lakini vinginevyo Simba wana mengi mazuri ambayo kwa msimu ujao wakiendeleza wanaweza wakapiga hatua zaidi. Sasa kwenye mazuri haya ni pamoja na usajili waliofanya wakati wa dirisha dogo kwa kumsajili huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Elie Mpanzu Kibisawala. Ana miaka 23, umeshaona. Lakini kubwa ni kwamba yeye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji. Kwenye makaratasi akionekana zaidi kutokea kushoto katika mfumo wa kocha Fadlu Davids wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, lakini cheza yake muda mwingi anapatikana katikati kama nambari 10 fulani hivi. Mpanzu anaweza asifunge, Mpanzu anaweza asiassist, lakini cheza yake huwa muda wote anawapa wakati mgumu mabeki wa timu pinzani kuhangaika kuangalia mgongoni namba 34 yuko wapi, kwa sababu akipata mpira ana kasi, ana mashuti makali na ana uwezo mkubwa kulenga shabaha na kufunga pindi fursa hiyo ikiwapo. Kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, sikajiunga dirisha dogo, kacheza mechi 17, dakika 1218, kapiga mashuti 27 tu. Kati ya hayo mashuti 17 on target, akafunga mabao 4. Kwa mujibu wa bodi ya ligi kwenye kazi data yao, ana assist 6. Kwa lugha nyingine kachangia mabao 10. Sorry. Mabao 10 kati ya mabao 69 waliofunga Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Ukiweka katika asilimia utaona amechangia takriban asilimia 14 ya mabao yote yaliyofungwa na Simba msimu huu na kuifanya ipambane mpaka mechi ya mwisho ile waliocheza dhidi ya Yanga. Kumbuka Simba hii msimu uliopita point walimaliza na pointi 69. Simba hii imemaliza na pointi 78. Waliochangia ziongezeke pointi 9, Mpanzu huwezi kumwacha. Msimu uliopita Simba ilimaliza ligi na mabao 59. Msimu huu imemaliza mabao 69. Mabao 10 yaliongezeka. Huwezi ukaacha kumtaja Mpanzu ambaye amefunga mabao 4, assist 6, ndio 10 yenyewe upo iliongezeka kulinganisha na msimu uliopita. Simba msimu uliopita watani zao jadi Yanga walitoa ubingwa kwa tofauti ya pointi 11 na Simba kwa sababu walimaliza na pointi 80. Msimu huu mechi ya mwisho ndio ikaamua tofauti ya pointi ikafika pointi 4, kwa sababu mpaka kabla ya mechi ya mwisho haijachezwa walikuwa Yanga na pointi 79, Simba 78. Lau kama Simba wangeshinda wangekuwa wao mabingwa. Mabadiliko haya utamtaja Fadlu Davids kocha, utataja na wachezaji wengine wengi, lakini huwezi ukaacha kumtaja Elie Mpanzu Kibisawala ambaye mbali na uwezo wake mkubwa uwanjani, lakini pia ana mvuto kwa mashabiki kwenye biashara, pia yuko vizuri. Lakini sio hilo tu, kwenye kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza Simba baada ya kupambana sana kuanzia msimu 2018-19, msimu ambao wekundu wa Msimbazi Simba walianza kuwekeza zaidi kupitia kwa ushirikiano wao na rais wao heshima Mo Dewji. Simba ilikuwa inaishia robo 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 mpaka wanataniwa mwaka robo, kwa sababu 2018-19 walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, 2020-21 walifika robo finali ligi ya mabingwa, 21-22 robo finali kombe la shirikisho, 22-23 robo finali ligi ya mabingwa, 23-24 robo finali ligi ya mabingwa. Mwaka robo utani. Msimu huu wenye kuwatania Simba inabidi wabadilishe jina sasa waitwe mwaka finali, kwa sababu wamefika finali kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi mbili wakapoteza 3-1 kwa jumla, kwa sababu walifungwa 2-2 kule Morocco, wakatoa sare ya 1-1 New Amaan Complex, jumla ikawa 3-1. Miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye michuano hii ni pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Ingawa alijiunga na Simba wakati ya dirisha dogo, ingawa baadhi ya mechi yeye hakuwepo, manake akacheza mechi 9 kati ya 12 walicheza Simba kuanzia hatua ya makundi. Sijahesabu kwenye mechi za awali ile ambayo walicheza mechi mbili na Al Ahli Tripoli, na hesabu mechi 6 za hatua makundi, 2 za robo fainali, 2 nusu fainali, 2 za fainali. Kwenye mechi hizi 9 cheza dakika 747, kupiga yale mashuti 31, manane on target, kafunga goli 1. Umeshanielewa? Lakini katoa assist 2. Kwa hiyo kachangia mabao 3. Lakini cha ziada zaidi, licha ya kwamba mabao haya matatu ni sawa na mchango wa 25% wa mabao yote 12 waliofunga Simba kwenye kombe la shirikisho, Mpanzu, hapa nisikilize vizuri sasa Chris na watazamaji wako, kaitwa kikosi bora cha wiki cha Kafu mara 4. Ushanielewa vizuri?
Naam.
Kafu ina kawaida kwenye michuano yake ya klabu, iwe ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, katika kila wiki mechi zikichezwa zote wanachagua first 11, yani wachezaji 11 waliong'ara kwenye nafasi zao mbalimbali, kuanzia kipa mpaka mchezaji wa mwisho. Sasa Mpanzu kaitwa mara 4. Nakumbuka yeye kajiunga na Simba dirisha dogo. Mchezaji yeye anajiunga dirisha dogo, halafu anamshawishi kocha, anapata nafasi ya kuwepo kwenye kikosi. Hakuwepo kwenye pre-seasons ambao wachezaji huzoeana mifumo ya kocha, huzoeana wachezaji wenyewe, tunaita chemistry. Yeye hakupata hiyo fursa, lakini bado ameweza kushawishi benchi la ufundi la Simba kuwa yeye ni regular starter wa kuanza mara kwa mara. Lakini haitoshi, sio tu anaanza kishikaji, analeta na ufanisi ukiwamo huu wa kuridhisha jopo la wataalam Kafu kumteua mara 4 katika kikosi bora cha wiki cha Kafu katika mechi 9 alizocheza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mchezaji wa sifa hii ndio pale ninaona kana kwamba hizo story kwamba Simba wanaachana naye, kama wataachana naye basi kuna sababu nyingine, sio za ubora uwanjani. Mfano tu kwenye hizi mechi 9 za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, Mpanzu amefanya kuna kitu tunaita tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kutoa mpira bila kusababisha madhara, kafanya mara 7 kwa mafanikio. Mpanzu kuna kitu tunaita interception, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana mmoja kwa mwingine, unauingilia, au ana dribble mpira unaumzidi maarifa unauchukua, au anataka kutuliza unauchukua. Zote ni aina ya interceptions, kafanya 6 kwa mafanikio. Mpanzu kafanya clearances, kuubutua mpira, kuuosha katika eneo hatarishi, kafanya mara 2 kwa mafanikio. Yaani unautoa mpira kwenye eneo hatari uende eneo salama kuinusuru timu yako. Kumbuka yeye ni kiungo ushambuliaji, ni star. Mastaa mara chache wa nafasi kama yake wanapigania mipira inapopotea. Mpanzu amefanya hivyo kwa ufanisi. Sasa kwa haya machache niliyotoka kueleza, ni dhahiri kwamba Simba ambayo inataka kujiimarisha zaidi kwa ajili ya msimu ujao ili irekebishe mambo. Msimu huu imeondoka patupu, lakini ina improvement kubwa chini ya kocha Fadlu Davids. Kati ya wachezaji ambao bila shaka Fadlu Davids kwenye ripoti yake hawezi kumtosa, atamhitaji sana, ni pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo sidhani kama hayo yanayosemwa yana ukweli. Kama wataachana basi ni kwa sababu nyingine, sio kwa sababu ya ubora au uwezo ulioonyeshwa na Mpanzu uwanjani. Siamini kile kikao kilichoonyeshwa cha bodi ya ligi, amini bodi ya wakurugenzi cha Simba katika mipango yao wanavyozungumza eti wajadili kwamba unajua huyu Mpanzu hajaonyesha kiwango kizuri, kwa hiyo tuachane naye. Sidhani hapa isije ikawa wanachomekewa. Unajua wakati wa usajili pia kuna propaganda wanapigana hizi timu kubwa kubwa kwa ajili ya kukatishana tamaa, pengine unaweza ili umuue mchezaji A wajisahau, alafu wewe unamchukua, inatokea. Au kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikawachanisha na wala sio swala la kiwango, ambao Simba wanaona pengine huwezi jua, pengine masuala ya mkataba kwamba anataka kikubwa zaidi, alafu wao kwenye budget ceiling, ukomo wa bajeti yao unaona kwa hiki unachokitaka, we nenda tu, labda ziwe sababu hizo. Lakini binafsi kwa kile alichokionyesha Mpanzu akiwa ni regular starter au mwanzaji kila mara katika kikosi cha kocha Fadlu Davids pale anapokuwa fit, sidhani kama ni kweli eti Simba hawana mpango naye kwa msimu ujao. Mimi bado siamini mpaka sasa, labda iwe kwa sababu nyingine, sio kwa uwanjani.
Kwa hiyo nadhani kwamba mzee wa data katika hilo umezungumzia performance zake Mpanzu, lakini kwa uchache kidogo, hata kama ikitokea sasa ameondoka, timu ambayo itamchukua, changamoto zake ni zipi za Mpanzu?
Changamoto mojawapo, hata Simba wakiwa naye kocha Fadlu Davids, kwa vyovyote vile kwenye msimu ujao, yale mazuri yake ni mengi, lakini changamoto zake pia wakati mwingine ni kwenda tu afu unapiga cross. Yaani cross. Kumbuka yeye ana kasi. Sasa wakati mwingine kasi yake inawazidi wachezaji wengine wote wakiwemo wale ambao ni washambuliaji vinara kwenda kumalizia mpira. Sasa akienda akimaliza uwanja akipiga cross, hamna mtu alofika. Kwa mpira unapita buu. Na mfano huu ulionekana katika mechi kwa mfano dhidi ya Stellenbosch New Amaan Complex. Simba siku hiyo ilipiga cross 18. Katika cross 18, 7 zilipigwa na Mpanzu, 7 na Jean Ahoua. Mpanzu 7 alizopiga zilifika 3, 4 hamna mtu, mipira ilipotea. Kwa hiyo ni eneo ambalo bila shaka la kumboresha, kwa sababu Hapa ni jambo zuri, lakini ni kwa sababu yeye ana kipaji cha kasi zaidi, mipira inapotea. Kwa hiyo badala ya kupiga tu cross kwa kufumba macho, kwamba umefika umeenda kwenye touchline unapiga cross, watamwambia huko atakokwenda kama kweli, maana mimi bado siamini, au Simba yenyewe kwamba akifika asipige tu cross, kwanza angalie kama kuna mtu sawa, vinginevyo piga vipas vipas, kwa maana kwamba hao wanaokuja kama late arrivals wanaofika kwa kuchelewa, first touch shot inaongeza nasibu ya kufunga, tusema probabilities, badala ya kujipigia tu cross inapitiliza kama orthodox winger wakati mwingine, yani unatokea upande ambao mguu wenye nguvu zaidi, alafu unapiga tu cross bila kuangalia inakwenda kwa nani, ni kazi bure. Utasifiwa jinsi unavyowaburuza mabeki, Mpanzu ashinde kupita watu wawili watatu, end product yake ikoje, mpira wa mwisho ukoje? Umeshanielewa?
Kuelewa vizuri kabisa.
Yes, kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo labda wataangalia, lakini pia selfishness, kuna wakati mwingine kutaka kufanya wewe kumaliza wakati badala kuwapa wengine. Mfano wake ni kwamba, mfano nimekwambia ana wastani katika zile mechi 9 kupiga mashuti zaidi ya matatu kwa mechi moja, ambapo kwa ujumla zile mechi 9 kwenye kombe la shirikisho kapiga mashuti 31. Yaliyolenga lango 8. 31 toa 8 inabaki ngapi, Chris? Hesabu unajua wewe mzuri.
Sasa ngapi?
31 toa 8 inabaki ngapi?
Baki kama 23 hivi.
Sio kama inabaki 23. Sasa hayo 23 yote hayo maana yake hayakuwa na manufaa kwa Simba, kwa sababu ni bora yalenge shabaha alafu kipa acheze. 23 buu, umeelewa vizuri?
Naam.
Yaani 31 yaliyolenga lango ni 8. Simba kwenye mechi zote hizo ilipiga mashuti 180. Yeye kaja wakati timu imesha, yani kacheza mechi 9 kati ya 12. Kwenye mashuti yale 180, yeye kacheza mechi 9 tu kapiga mashuti 31. Kwenye 31 yaliyolenga lango mashuti 8. Sio, unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Sasa mashuti 23 haya pengine angetafuta alternative wakati yuko na mpira. Afikirie na wengine awapasie. Sio mara zote unaweza ukasema kwamba amefanyia hivi, lakini katika 23 yapo ambayo alikuwa na options hapa, machaguo ya kuwapa wengine walio kwenye nafasi nzuri zaidi. Yeye ni mzuri, anatambuka mchezaji mmoja, wa pili, wa tatu. Tafuta nafasi basi toe assist. Upo. Matokeo yake ukiangalia mchango ambao ni mkubwa asilimia 25, lakini kwa uwezo wa Mpanzu ana uwezo wa kutoa mchango mwingi zaidi pindi akirekebisha hili.
Nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.